Bwana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Kemal ambako alikuwa anakumbukia kipindi hicho penzi lake yeye na bidada Asiye ni la moto moto. Sasa siku moja bana walienda out kwenda kubembea yeye pamoja na Asiye. Kwa wakati kufika saa kule bana, penzi la Asiye pamoja na bwana mkubwa Kemal liliwavutia watu wengi sana, hasa hasa watoto. Bibi akana enjoy kwa kumwambia nakupenda Kemal, I love you Kemal, Kemal I love you. Sasa bwana mkubwa kwenye maisha halisi yuko na mwanae pembeni. Alafu sasa kile kitendo cha bibi Asiye kubembeshwa anafanyiwa na bwana mkubwa Mahiri, ambacho kilimvutia sana sana bidada Helen, lakini Negris kilimchukiza na kuamua sasa kuondoka. Sasa bidada Zahidi si akaona Zaidi kama kawaida yake fyoko fyoko, yani hawa wanataka sasa kufanyia hivi, bado kuwa jumba la sinema la watu wa sarakasi, hey, maneno kibao. Mzee Haruna akamwambia sasa inatosha, acha kuchonga chonga. Watoto nao akapata nafasi ya kubembea. Kemal kaangalia kaangalia, mwisho wa siku akaondoka. Hasa walivyoingia ndani, Raki pamoja na mwenzake mdogo wake Bibi Helen wakaandaa kimtoko cha baadaye cha kwenda hotelini. Sasa kile kimtoko bidada alipendelea naye Asia awepo. Sasa Asia akaomba akakataa. Mahiri akabidi afuate kama niaba kumfanya bibi Asia akubali. Mahiri akabidi aongee na Asia, Asia ndo akakubali. Akati anaongea pale vijembe vijembe sana kutoka kwa bidada zaidi, ila Mahiri akamwambia mke wangu nakuomba tafadhali twende wote baadaye. Fikit akaleta gauni la mtoko wa baadaye la bidada Helen. Sasa kwa upande wa pili Fikit baada ya pale alienda kumkabidhi bwana mkubwa Mahiri pete yake ambayo alipewa na bwana mkubwa Sonara. Hasa akati anaingia ndani, mdogo wake Helen akaiona ile pete, anambia kaka, wewe cha nini? Anambia ah, ikirejea mke wangu hujavishana pete, afu mimi masuala ya pete pete si yakubali yeye kujitetea tetea sana kuhusu masuala ya pete kwamba yafagili. Ila mwisho wa siku mdogo wake ikabidi akichukua kile kibox na kuondoka nacho, anambia kaka, hichi niachie mimi, nitafanyia surprise mimi mwenyewe. Hasa kwa upande wa pili sasa Negris anamfuata mamake na kuanza kumwashia moto. Anamwashia moto kinoma noma kwa sababu anaamini kwamba babake anaweza akarudiana na mamake. Huku akijaribu kumwambia mama, baba na wewe mnaweza mkarudiana. Mama akamwambia mwanangu, hilo haliwezekani. Hasa Negris ndo akaamua sasa kumfuata bwana mkubwa Kemal. Kemal kufuata kuambiwa bana, tendo kamwambia mama naye amini, mimi nakuamini mnaweza mkarudiana, yeye baba nakuamini mnaweza mkarudi penzi likaa kama zamani, baba nakuomba twende kaongea na mama wewe. Sasa bwana mkubwa Kemal akanamwangalia tu mtoto wake. Mwisho bana Negris akamkumbatia babake. Sasa mzee mkubwa Kemal machozi akaanza kumtiririka huku akianza kumwambia mwanangu, hilo swala nalotaka haliwezekani. Mimi kubaki hapa sio kwamba nitarudiana na nyinyi. Mimi kubaki hapa nitaendelea tu kuwa karibu na nyinyi. Tafadhali mwanangu, nakuomba nielewe. Hilo swala mimi kuwarudia nyinyi haliwezekani. Nitakosa kila kitu mwanangu. Bibi Negris kumwambia mama, kwa hiyo baba kwa tudanganya wakati nimekushuhudia ukimpiga busu mama. Mtoto anambia mwanangu, hilo haliwezekani. Negris akaondoka. Bwana mkubwa sasa Kemal akabaki pale tafakari sana, mawazo mengi, machozi tiririka sana sana sana. Hasa bidada Negris akaenda kumaliza hasira zake kwenye gauni la mtoko la bidada Helen, huku akisema nakuchukia nakuchukia nakuchukia, naomba uniachie baba yangu.